Katika mkoa wetu wa Dodoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni mshukuru sana na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri za maendeleo anazozifanya, lakini kwa kazi nyingi anazozifanya. Tumeona jana akiwa safarini Msumbiji, lakini kila siku tunaona akishughulika na Watanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia madawa ya kulevya pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Bahati nzuri wasanii wetu wameyasema mambo mengi aliyoyafanya, wamemshukuru, na mimi niungane nao kumpongeza sana Rais kwa kuwa kinara wa kupambana na madawa ya kulevya, tumpongeze sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia nikupongeze na kukushukuru wewe. Leo katika wiki hii moja ni mara ya tatu tunakutana na wewe mkoa wa Dodoma katika maadhimisho ya shughuli mbalimbali. Ingekuwa ni wiki tungesema wiki ya Dodoma na Mheshimiwa Waziri Mkuu, maana tumekutana na wewe mara tatu. Tunakushukuru sana kwa hotuba zako mbalimbali ambazo umekuwa ukizitoa katika siku zote tulizokutana, na sisi tunajiona tumekuwa wenye bahati kupata maelekezo yako moja kwa moja kwa kukusikia katika matukio haya. Lakini leo pia tunategemea kupokea maelekezo mengine, na tumesikia bungeni pia ukitoa hotuba nzuri. Tunakushukuru na kujiona sisi ni wenye bahati sana mkoa wa Dodoma kwa wiki hii. Tumpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wanayo matumaini kwamba baada ya kupata taarifa zote leo pamoja na hotuba yangu, kila mmoja atakuwa ndio mlinzi nambari moja wa wale wote wanaozalisha, wanaosafirisha, wanaouza na wanaotumia madawa ya kulevya. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, maadhimisho ya mwaka huu yamekuja na kauli mbiu. Kauli mbiu yetu inasema wekeza kwenye kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya. Kauli mbiu hii inatukumbusha kwa mafanikio ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya yanahitaji mbinu madhubuti zinazoratibiwa kisayansi kwa uwiano kati ya kuzuia usambazaji na kudhibiti uhitaji wa matumizi ya dawa za kulevya. Na ndio kazi ambayo inafanywa sasa. Na kwa upande mwingine, kauli mbiu hii inasisitiza sana wadau wote wote, na nyie wote ndio wadau, kuhakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu kuzuia vyanzo vya tatizo hili. Chanzo ni nini? Lazima tujiulize, lakini tupate ufumbuzi wa kwenda kuhakikisha tunazuia na kupambana na wale wote wanaoshughulika na hivyo vyanzo. Tunahitaji jamii yetu ikingwe.